Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah leo nawaambia wakina dada, nawaambia wakina mama, nyinyi ambao kila kukicha mnalia, nyinyi ambao kila kukicha mnateseka katika mapenzi, leo nakufundisha dawa hii. Utakapokosa kuifanya dawa hii, nisisikie ukiwa unalalamika, nisisikie ukiwa unalialia katika dunia hii, kwa sababu nyinyi ndiye ambao mnaolalamika na nyinyi ndiye ambao mnaopata shida kila kukicha. Mnaachwa, mnatelekezwa na watoto, mnatelekezwa na familia zenu, mnatelekezwa na watoto wanne, watoto watano, mnatelekezwa na ujauzito, mnatelekezwa katika maisha magumu, mnatelekezwa katika nyumba ambazo mlizokuwa mmepanga, uwe Nigeria, uwe Kenya, uwe Dubai, uwe USA. Leo nakufundisha dawa ambayo ukikosa kuifanya hii ni shauri yako. Leo nakufundisha jinsi ya kuweza kuzitumia bismillah. Itumie bismillah kwa idadi ya malaika 19, malaika ambao Allah aliyokuwa amewapa kipaumbele cha ulinzi katika dunia hii kwa idhini yake. Bismillah hizi 19 unazitumiaje? Wanawake mnapenda sana kutembea na vile vimtandio vyenu vile vikanga vyenu vile, mnapokuwa mnaenda katika shughuli zenu, mnaenda katika kazi zenu, mnaenda kwa wapenzi wenu kwenda kukutana alikadhalika. Kama utakuwa ni mwenye kutembea na vile vimtandio vyenu, vile vikanga vyenu, basi vitumie kwa ajili ya kumfuta mpenzi wako, vitumie kwa ajili ya kumfuta mume wako. Baada ya hapo, kila pande piga fundo moja, kila pande piga fundo moja, kila pande piga fundo moja. Baada ya hapo, chukua hii nguo au chukua huu mtandio, nenda kauweke chini ya kitanda chako, nenda kaweke chini ya godoro lako. Baada ya kuweka chini ya godoro lako, awe analalia na yeye akiwepo hapo hapo, uwe unalalia wewe peke yako. Unachotakiwa kufanya kila siku unapopanda katika kitanda hiko, sema bismillahi mara 19. Sema bismillahi mara 19. Kama huyo ni mwanamme ni mvivu kukupa hela, atakupa. Kama huyo ni mwanamme hataki kukuoa, atakuoa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kama huyo mwanamme hataki kukujengea, atakujengea. Kama huyo mwanamme hataki kukutii baina ya mapenzi jinsi mnavyoishi, basi huenda atakutii. Kama huyo mwanamme alikupa ahadi hajazitimiza, basi huenda akazitimiza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Fanya hivyo, utakuja kunishukuru kwa idhini ya Mwenyezi Mungu insha Allah. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.